Acheni uoga, muishi mkijua munalindwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hofu yako ndio imesababisha shetani anaonekana mwenye nguvu kwenye maisha ya shetani. Ni kiumbe dhaifu. Jamani, kama wachawi wapo kwenu, tangazeni, waambie pasa yuko pale, nendeni, mtaokota kinyesi asubuhi hapo. Amina. Kama kuna wezi majambazi, ambie mchungaji afungiage hata kuku, nenda kaibe, akibeba hata kifaranga akafanikiwa kuondoka nacho, mimi nakabidhi Biblia, naenda kulewa. Tamwabudu Mungu dhaifu namna hiyo nini? Mungu ambaye wanakuja wanaiba kwenye nyumba mlokole wanaondoka. Njoo ibe. Ndio nakupa Mungu huyo. Ndio Mungu naye mhubiri na kwako. Nasema ndio Mungu ambaye namhubiri na kwako. Mungu tuliye naye ni mwenye nguvu, sio Mungu dhaifu. Halo? Halo? Sio Mungu, sio Mungu, sio Mungu. We mtu anakuja anakuambia utaona, utaona yatakupata, unaambia kabla hujamaliza kusema nimeyageuza yaje kwako. Ongea. Nyinyi mnakuwa wanyonge wanyonge vipi? Ongea. Biblia inasema silaha yoyote itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka katika hukumu utauhukumu. Mungu amesema wanaonena mabaya juu yako wahukumu, unaruhusiwa wahukumu, maana unawahukumu kwa haki. Wengine anakuja na kifungu pasa, Biblia imesema usimhukumu mtu usije ukahukumiwa. Nisikie, huruhusiwi kuhukumu mtu kwa mabaya, yani kumkosea, unahukumu katika haki. Huyu amekosea, anastahili kuhukumiwa. Huyu yuko sahihi, tumwache. Ndio maana anasema wanaouza pombe muache, msipoacha anazifunga kwa lazima baa zenu. Niko hapa. Amen. Mnauza biashara kichawi, muje mchukue nguvu za Mungu hapa. Hamtaki, nafunga biashara zenu. Amina. Mama Dori, vipi pale hujafukia? Ah? Hujafukia? Na kwa taarifa yako nikimaliza ibada leo nakuja. Nikanyage pale nitie miguu kidogo. Amina eh? Kwa kama umefukia fukia vitu, hey, jiandae kufilisika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi misheni yangu ni hiyo. Anayeroga arogo yeye. Anayechukua mke wa mtu, mume wa mtu, kama uko humu jiandae. Amina. Mke wako atachukuliwa na mume wako atachukuliwa. Kama ameokoka yuko humu, wewe uchukuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utachukuliwa na mume wako nitamshughulikia kisawasawa, ataacha kwa lazima. Wanaume mpo eh? Si ndio mnakuwaga vijeuri jeuri, mimi ndio mwanaume kichwa cha familia, kichwa cha familia umeruhusiwa mpaka kutoka nje ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Baba Junior unanisikia? Tunza ako kamke yako. Wale wako kakonde kwa ujinga ujinga. Ukikuta message ya ovyo Mama Junior leta. Amina, mimi namwachisha hata kwa fimbo. Nimeongea. Nanielewa eh? Tunza huyo mke wako, heshimu. Yaani Mungu akinifunulia hata kwa ndoto nikajua, nikafanikiwa kuelewa, utaona kinachokuja. Amina eh? Utaona kitakachokuja. Lazima ajulikane yuko mtu wa Mungu duniani.